Barabara kabisa, na ni kwamba makachero wa DCI wanaendelea na uchunguzi wao kuhusu mauaji ya mama na wanawe wawili ambao yanadaiwa kutekelezwa na mpenzi wa mama huyo. Miili ya Joyce Syombua na wanawe Shanice na Prince ilipatikana kwenye makaburi ya umma huko Nanyuki, na hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Mashirima Kapombe, amekuwa akifuatilia kesi hiyo toka masuala hayo yalipojiri. Mashirima, nafikiri masuala mawili makuu tu ambayo pengine tungependa uanze nayo. Kwanza kabisa, taarifa kwamba mshukiwa mkuu ambaye ni afisa wa jeshi ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Je, hilo lishafanyika ama litafanyika wakati gani? Pili, kulikuwa na usemi kwamba upasuaji ulikuwa ufanywe kwa miili iliyopatikana. Je, mpaka kufikia sasa mpasuaji wa serikali ameshafika ama namna gani?
Nimrod, wacha nianze na swali la kwanza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa mahakamani. Tulikuwa tunatarajia kuwa Meja Peter Mwaura Mugure atafikishwa hapa mwendo wa saa 4, lakini kufikia sasa hilo halijafanyika. Yale ambayo pia tunayotarajia yaweze kujiri mahakamani ni mbali na wao kuwasilishwa na kesi hiyo kutajwa, kutakuwa na ombi kutoka kwa makachero kuhusiana na kupata muda zaidi kumzuilia Meja Mugure pamoja na mshukiwa mwingine tuliyefahamishwa anafahamika kama Collins Pamba ambaye ni kijakazi kutoka kwa eneo la Mankuli la maafisa wenye hadhi ya juu katika kambi ya wanajeshi wanahewa ya Laikipia. Mbali na hayo, kuna pia ombi la kutaka washukiwa hao waweze kufanyiwa uchunguzi wa kiakili ili kuweza kuthibitisha kuwa wanaweza kushtakiwa kuhusiana na kesi hii ambayo tunatarajia kuwa shutuma ama tuhuma ambazo watakuwa wanashtakiwa nazo ni suala la mauaji ya Joyce Syombua na watoto wake wawili Shanice Maua pamoja na Prince Michael. Swali lako la pili kuhusiana na upasuaji wa maiti, awali tulikuwa tunatarajia kuwa shughuli hiyo itafanyika leo, lakini tumeweza kuzungumza na Elizabeth Maua ambaye ni mama wa Joyce Syombua muda mfupi uliopita, na akatueleza kuwa wamewasiliana na afisi ya DCI hapa Nanyuki na wameelezwa kuwa wajitayarishe waweze kusafiri hapo kesho, ambapo tunatarajia wataweza kuja kutambua miili na pia ile shughuli ya kufanya upasuaji wa maiti ambayo tunatarajia itaongozwa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor itaweza kufanyika hapo kesho. Nimrod.
Yes.
Miaka hii.
Naam, Mashirima Kapombe, nafikiri pengine tufuatilizie tuna swali lingine kuhusiana na hisia za wananchi huko. Najua tumeweza kuzungumza na familia wandani wa huyu Bi Joyce Syombua marehemu pamoja na wanawe kutueleza jinsi walivyokuwa wakiishi na kadhalika, lakini hatujaweza kufikia sasa kupata habari zaidi kuhusiana na familia ama jamaa za Peter Mugure ambaye ni mshukiwa mkuu katika kisa hiki. Sijui kutokea Nanyuki unaweza kusema lolote kuhusiana na hilo, iwapo wamejitokeza hata hapo mahakamani ama la.
Hapo jana tu tuliweza kuwa na taarifa kutoka Kayole ambapo tulifahamishwa na majirani ambao wanaishi maeneo ambapo inakisiwa kuwa jamaa za Peter Mugure wanaishi Kayole, lakini nyumba hiyo ilikuwa imefungwa, hakuna yote ambaye alikuwa anajua wale wanaoishi ndani humo walikuwa wameenda wapi. Hapa Nanyuki kumekuwa na uvumi kuwa huenda Meja Peter Mugure ana familia nyingine, lakini hadi sasa hatujathibitisha hilo, maana hatujaona mtu yeyote ambaye amefika katika kituo cha polisi kumtembelea Meja Mugure, isipokuwa tu labda wanajeshi ambao wamekuwa wakimfikisha katika kituo cha polisi wakati ambapo alikuwa anahojiwa siku ya Ijumaa na hata alipokamatwa jioni hiyo. Mbali na hayo, siku ya Jumatano mara ya kwanza tulivyofika Nanyuki tuliweza kuwasiliana na Meja Peter Mugure kupitia simu, ambapo tulikuwa tu tunajaribu kupata usemi wake kuhusiana na swala hilo, wakati ambapo tulikuwa tu tunasema kuwa Joyce na wanawe wawili hawajulikani waliko. Na tulipozungumza naye alikuwa mtu ambaye alikuwa anaonekana kuwa na ujasiri, alikuwa anasema kuwa yuko tayari kujieleza hata mbele ya kamera zetu. Alisema kuwa yuko tayari kuja studio ili kuweza kutoa upande wake wa taarifa hiyo, lakini ilipofika Ijumaa, wakati ambapo kulizuka taarifa zingine kuhusiana na kuwa kulikuwa na jamaa mmoja dereva wa teksi aliyefika katika kituo cha polisi na kusema kuwa wakati huo katika hizo tarehe tulikuwa tunazozitoa katika taarifa zetu, ambapo ilikisiwa kuwa Joyce na watoto wake wawili walikuwa wamepotea, Meja Mugure alimpigia simu na kuitisha magunia matatu Na hapo ndipo alipoenda katika kituo cha polisi na kutoa taarifa hiyo, jambo ambalo tunadhani liliwasaidia polisi kuweza kumkamata Meja Mugure. Nimrod.
Naam, na pengine Mashirima, katika pitapita zako wakati ulipokuwa ukizungumza na watu kuhusiana na kesi hiyo, mshukiwa huyo imebainika kwamba alitekeleza kitendo hicho peke yake ama alikuwa na mtu ambaye ameshirikiana naye, na iwapo kulikuwa na huyo mtu mumemtambua akiwa ni mtu wa aina gani pengine?
Kufikia sasa ni vigumu sana kujua hususan huyu Meja Peter Mugure ni mtu wa aina gani, yule kijakazi ambaye anasemekana kumsaidia kuzika miili Collins Pamba. Ni vigumu sana kupata taarifa kuwahusu, manake wanatoka katika kambi ya jeshi, na kama wanavyoelewa kwa desturi ni vigumu sana kuingia katika kambi ya jeshi kupata taarifa, lakini kutokana na wale ambao wanakaa huko, mmoja wawili ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema kuwa Meja Mugure amekuwa hapa Nanyuki sio muda mrefu, hajapitisha mwaka tangu aletwe huku kufanya kazi, na wanaomjua wanasema kuwa wameshangazwa na kisa hicho ambacho kwa kweli hata mahali ambapo mili ilipatikana, wenyeji walikuwa na hisia kali, walikuwa wamekasirika wakati ambapo mili hiyo ilitolewa. Wengi walikuwa wanapiga nduru wakisema kuwa wanataka kupewa nafasi kumkamata wao wenyewe huyu Meja Peter Mugure ambaye ni mshukiwa mkuu kwa sasa. Mwana Hamisi.